Mtazamaji wa DTV, bado niko Goba huku, Goba mpakani, mwisho huko niko bado naendelea kusupport watu wenye changamoto mbalimbali, na leo nimekuja kumtembelea dada huyu mwenye mtoto wake kama namuona hapa ana mtindio wa ubongo. Binti huyu ana miaka 6 mpaka sasa hivi, lakini kama unavyomuona hali yake ndo vile ambavyo unavyomuona hapa. Atatupa historia mama yake ilikuwaje mpaka mtoto wake kufikia kwenye hali hii, ni changamoto gani ambazo anazipitia hasa na mtoto wake, ni msaada gani ambao anautaka sana kutoka kwetu kupitia hapa DTV. Kuna kusihi mtazamaji wewe ambaye hujasubscribe, basi subscribe sasa hivi, kwa sababu kuna habari nyingi ambazo zinakuja hapa kupitia DTV, zisikupite na kwa wakati. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Levina Linus.
Na miaka mingapi?
Na miaka 37.
Ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa Kigoma.
Kigoma sehemu gani?
Kasulu.
Kasulu. Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Mmoja na miaka mingapi na mwingine miaka mingapi?
Mmoja ndio huyu wa kwanza ni miaka 6 na miezi 5, mwingine ana miaka 4.
Hapo huyu hapa ndo binti yako wa kwanza kabisa.
Huyu ndo wa kwanza.
Na anaitwa nani?
Anaitwa Nuru Ali.
Nuru Ali. Binti yako mzuri mashallah, maskini, lakini ndo hivyo changamoto. Haya, sasa huyu binti umempata mwaka gani?
2017.
2017. Hebu nielezee tatizo lake lilianzaje anzaje mpaka kufikia kwenye hali kama hii.
Tatizo lake hao kwanza walikuwa mapacha. Nilivyoenda hospitalini nilikuwa lakini sijui. Nilivyoenda hospitalini nikapiga ultrasound nikaambiwa ni mapacha. Yaani baada ya kupata dalili za hatari. Nikapelekwa pale Sinza, pale Sinza tumepima, kaniambia na mapacha ila walikuwa bado wako vizuri tumboni. Nikapewa rufaa nikaenda Muhimbili. Ile Muhimbili nimeenda pale Muhimbili hospitalini nikapokelewa moja kwa moja leba. Nilipoenda leba nikalala leba. Lakini asubuhi yake nikarudishwa wodini. Kama saa 2 saa 3 hivi nikarudishwa tena leba, nikashinda tena leba. Na kwenye saa 12 hivi jioni nikawekewa diripu la uchungu, nikajifungua Kulwa kwa njia ya kawaida, ila bahati mbaya alikuwa ashafariki. Huyu naye mapigo yakawa kwa mbali sana, ikabidi nipelekwe theater. Nikajifungua kwa operation. Hapo alipozaliwa akapata degedege. Pia akachelewa kulia. Toka hapo tumekaa pale Muhimbili karibia miezi 2 ndo nikaruhusiwa. Toka hapo changamoto ndo ilipoanzia. Kwa hiyo toka hapo alipewa dawa, walimhudumia sana lakini haikuwezekana.
Baada sasa ya kurudi nyumbani kumpata mtoto mwenye matatizo kama haya, maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa ni magumu sana sana, kwa sababu kuna muda mwingine ilibidi uende kliniki ukapewe huduma. Sawa, nilikuwa naenda ni kwa shida, huduma zikawa sio nzuri sana, yani hivyo. Nani kwenye kliniki sasa kule unakuta wanakupa ni maelekezo, dawa dawa dawa, lakini kuna baadhi pia ya huduma nikawa sizipati kutokana na kipato. Mwanangu alikuwa hapati vile vidonge vinavyotakiwa. Alikuwa tu anatumia hizi phenobarbital kwa ajili ya kutuliza ubongo usiku, analala hivyo. Alikuwa tu ni mtu wa kulala, saa nyingine usiku anaweza asilale, mchana kashinda amelala. Nikaja baadaye nikapata mtu akanikatia bima. Baada ya kunikatia bima, nikawa tu nampeleka kliniki kama kawaida, akawa anapata dawa, lakini hata vile zile dawa bado hazikusaidia. Ila mpaka sasa hivi tu niko nyumbani, haendi kliniki, haendi kokote, kutokana na mazingira sasa hivi yamekuwa ni magumu sana.
Na sasa hivi changamoto kubwa hasa kwa mtoto wako ni ipi?
Changamoto kubwa mafua, kifua, na saizi viungo vimekaza kwa sababu dawa hana. Viungo vimekaza na pia anazidi kudhoofika, lishe ni ndogo.
Lishe ndogo. Na hospitalini walikuambiaje kuhusu masuala ya lishe?
Hospitalini kuhusu masuala ya lishe, ale vizuri au afanyiwe usafi, apate muda wa kupumzika. Na lishe yake yani iandaliwe kwa usafi. Pia tukashauriwa tuwalee tu kama watoto wengine hawa, tusiwanyanyapae, tusiwakatae, tuwapende hivyo. Lakini sasa kutokana na kipato, muda mwingine natamani mfanyie kitu mwanangu nashindwa. Muda mwingine natamani mpeleke hospitalini mazoezi hakuna, sina bima, sina hela kusema nitampeleka mwanangu mazoezi hakuna.
Kwa maana kwani mlipangiwa mazoezi?
Mazoezi yani ni lazima, angalau hata kwa wiki mara 2 aende.
Na ni shilingi ngapi mazoezi?
Kwa mazoezi kipindi kile ilikuwa ni msamaha Muhimbili, tulikuwa tunaenda kwa wiki mara moja. Ila kwa sasa hivi alivyovuka miaka 5 sijaenda tena. Alipopata bima, kuna kipindi alipata bima nikawa nampeleka tu kwenye hospitali za private Mloganzila pale, sisi Belati nilikuwa naenda, lakini kwa sasa hivi siwezi.
Mazoezi. Kutokana na gharama.
Gharama siwezi, na bado kusema kujua gharama za mazoezi toka alivyokosa bima sijui sasa hivi. Na kipindi kile pia nina bima nilikuwa naenda, saa nyingine siendi, nauli hakuna. Labda akiumwa tu muda mwingine naweza kwenda kwa jirani, jirani naomba nisaidie hela nimpeleke hospitali, hivyo narudi tu. Unaweza mtoto amfanyia mazoezi, simfanyii. Kwa nini umfanyie? Nawaambia sema sasa usifanye uzembe kwa mtoto, kwa sababu wewe akipata mazoezi anaweza akavuka hatua. Akipata na dawa zake na lishe inavyotakiwa anaweza akavuka hatua.
Ina maana huyu sasa hivi hata unajuaje kama hapa ana njaa?
Yaani kujua na njia siwezi kujua. Muda mwingine naweza nikamwangalia tumboni limenywea, naweza nikasema ana njaa, ukampa chakula saa nyingine akatapika. Ila tulishauriwa tu na madaktari, ikipita baada ya masaa 2 umpe mtoto chochote, kwa sababu hawezi kula kama watoto wengine, anatapika, hawezi kutafuna kula akashiba. Kwa hiyo unakuwa unamkadiria kidogo kila baada ya masaa 2 unampa asikose. Sasa changamoto nyingine unaweza pia hayo masaa 2 sawa, ukapata labda hata chai, hata uji umemkorogea ukampa, kalala. Na kuamshwa pia haitaki, ukimwamsha tu huyu yani inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunakuwa tu nakuwa nimeweka mwenyewe kama chakula kinakuwa tayari, akiamka nampa nakula. Akipata vyakula vinavyotakiwa anakuwa na afya yake tu vizuri, akipata na mazoezi hana shida, muda mwingine asumbui sana.
Ombi lako nini hasa kwa watu wanaotazama hapa kupitia DTV?
Ombi langu kama kuna mtu atakayejitokeza amsaidie mwanangu kwa upande wa lishe na upande wa afya na vifaa vya mazoezi. Kwa sababu kama mimi kusema nitahangaika nipate chochote, siwezi kumwacha mtoto na siwezi kumbeba nikatafute, siwezi. Kingine kama mtu atatokea kingine kama mtu atatokea nisaidie bima ya afya ili niwe na uhuru wa kwenda hospitali kokote, hata kama kapata tatizo nikiwa na nauli nimpeleke mtoto hospitali. Ni muda mwingine anakuwa anaumwa, siwezi kumpeleka mtoto hospitali, ndio hivyo nitaenda una panado naomba nimpe mtoto hivyo. Lakini hao tushaambiwa hata kama ana mafua upeleke hospitali.
Ina maana usijichukulia hatua mkononi.
Usichukue mwenyewe hatua mkononi.
Pole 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 na changamoto. Nadhani umepitia mambo mengi sana. Hayo yote unaopitia kwenye maisha yako na kufundisha nini hasa?
Nayopitia hapa maishani mwangu yananifundisha nini? Sana sana kumtegemea Mungu. Kuna kipindi hata mimi nilikengeuka upande wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa kupitia wewe ananifundisha nimtegemee Mungu, nimwamini Mungu kwa sababu ndio muumba kila kitu. Kwa sababu sisi wenyewe wanadamu hatuwezi kubadilisha. Kusema huyu kama hivi kanipa hivi sitaki, siwezi. Mungu mwenyewe kanipa ndo anajua. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mungu, tumtegemee Mungu hata tunapopita kwenye changamoto hii. Tusiseme Mungu katuacha. Tumtegemee tu Mungu.
Kuna wakati labda moyo wako ulivunjika kwa sababu basi fuatili tena.
Kuna muda kwa kila mwanadamu unachoka. Kuna muda unatakiwa labda saa nyingine mtoto kalala, we umekula, umepumzika, mtoto anaamka, unamlisha. Muda mwingine unatamani yale mwenyewe angalau ale ashibe, hawezi, unamlisha. Muda mwingine anatamani hata kuongea kitu, hawezi. Kwa hiyo yani hiyo kitu kinaniumizaga sana, yani kinanivunja moyo sana. Natamani kweli nimfanyie mwanangu hivyo vyote aweze, lakini kwa akili zangu siwezi, ni Mungu peke yake anayeweza.
Hivi baada ya kujifungua mtoto wa pili, ulezi wao kwa ujumla, huyu kwa hivyo na yule kichanga ilikuwaje?
Yaani kama mtoto wa pili kujifungua, nashukuru sana majirani walinishika mkono. Walikuwa wanakaa naye yule pale mdogo, mimi nakaa na huyu. Kwa hiyo hata huyu naenda ninapata na huyu nampeleka hospitali, na najisikia vibaya, namwacha mtoto kwa jirani. Anakaa naye, mimi kama nimepata nitamnunulia maziwa nitampa, nisipopata nitamkorogea uji atakunywa. Hivyo. Yaani majirani ndio walionisaidia.
Una simu?
Simu ninayo.
Hebu taja namba yako ya simu. Au hujaishika kichwani?
Sijaishika kichwani.
Basi hakuna shida, tutaiweka namba yake ya simu hapa chini Imradi tu watu waweze kusupport kitu chochote. Sawa. Na ukitumia pesa jina natoka na
Semeni Abdalla.
Semeni Abdalla. Sawa, kuna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia dada huyu changamoto ya mtoto wake. Ameongea mambo mengi sana. Kwa kikubwa yote kwa yote anahitaji support. Haswa kubwa ni bima. Tukimpatia bima hataweza kuweza kumhudumia mtoto wake, kwa sababu ataweza kumpeleka hospitalini kwa wakati, atampeleka kwenye mazoezi. Hata hivyo pia tukipata lishe yake itakuwa pia ni vizuri. Kwa hiyo wewe ambao unatazama hapa kupitia DTV, kama una uwezo kumsupport mtoto huyu basi msupport, mradi tu tuweze kupata vyakula na tuweze pia kupata bima. Endelea kupitia hapa DTV, naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.